Usisahau kusubscribe, like na comment.
Poleni mama. Asante. Asante. Pole, pole sana kakaangu.
Kwani nani yule?
Huyu yule umjui?
Simjui.
Yule Kiboga zile pale ndo tabia zake. Yaani yule anatafutaga umaarufu tu kwenye misiba tu kama hii, kwenye nini, yeye kazi yake ndo anatafuta umaarufu kwenye misiba.
Mbona sielewi msiba, mbona kama hujahappen jamani? Eh? Sasa ni kazi mangapi jamani? Eh? Subiri.
Jamani, mpepeni jamani, afu msimzinge sana kwa sababu upepo atakosa upepo huyu. Jamani, mtu unajua msiba, watu wana uchungu, ameondoka mtu muhimu.
Huyo kazimia huyo. Kama kazimia hebu mpokonyeni hiyo simu.
Lakini kweli jamani,
Mpokonyeni hiyo simu kazimia.
Mpepeni, Acheni na simu jamani, mumpepeni mtu.
itaharibika.
Kaka Kamau
Yaani huyu kashazoea, anakosa sehemu za kutafutia kiki mpaka kwenye msiba ya watu. Kiboga.
Yani tunazika leo saa 10, kwa hiyo ni ingependeza ungewahi kidogo kwa sababu familia yetu ishafika. Hatuwezi kuzika bila wewe mkuu, wewe jitahidi tu kuwahi mkuu. Okay, sawa. Mama Salma vipi?
Mwenyekiti. Yale uliyokataza leo yametokea tena.
Yepi tena?
Yaani ni aibu. Aibu, Kiboga anatia aibu mbele ya waandishi wa habari, mbele ya watu, anajidondosha, anajifanya sijui kazimia, sijui kafanyaje. Haya mambo uliyokataza kule.
Huyu Kiboga si nilishamsema mimi tabia zake hizi.
Umemsema hasikii, linaingilia kushoto linatokea kulia.
Hebu twende kwanza. Hebu twende.
Karudia tena, twende ukamwangalie.
Mwacheni, mwacheni huyo. Mwacheni, mweke chini. Mweke chini nasema. Jamani, ni wasanii vipi? Mbona tunaaibishana namna hii vipi? Shida nini wasanii? Yaani ndio sehemu ya kufanya ujinga wenu kweli? Kweli? Mbele ya waandishi wa habari mnafanya ujinga kama ukweli. Mjifunze. Wewe Kiboga wewe. Hivyo ni mtu aina gani wewe? Yaani umefikiria sehemu yote hujafanya kwenye msiba kama huu, kwa mtu maarufu kama huyu kweli? Hivi mimi kama mwenyekiti naweka wapi sura yangu? Mama yake yuko ndani analia, hata hajielewi. Maiti iko naye, hata kuzika hatujazika. Kiboga, huu mwisho wa mwaka. Mungu ametukumbusha jambo, kamchukua mja wake mwisho wa mwaka. Sisi tuliobaki tujifunze. Sasa Kiboga bado ujifunze, mwisho wa mwaka mwakani utauanzaje? Unakuja mambo ya kipumbavu na ya kijinga kabisa. Wewe ni mtu gani wewe? Unajielewa kweli wewe?
Mwenyekiti, naona kama unanifuatilia kwa sababu kufanya fanya wao, lakini kufanya mimi kama maneno, yani kunya ni kuku. Akinyabata kaalisha. Wangapi unajua wasanii wangapi kwenye misiba pale leader wanadondoka kwa hivyo wamezimia, kumbe ni waongo na wewe unawajua, lakini watajia nikifanya mimi unaonekana kama vile kuna wanangu wanafuatilia mwenyekiti, unaona kitu na kuna kitu si bure.
Wale wenzako walikuwa na akili, wanafanya vitu kwa akili. Wewe unafanya vitu vya kijinga, vya kipumbavu kabisa. Hata mpumbavu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Wewe kwenye msiba kama huu, mbele ya waandishi wa habari, wewe una aibu? Wewe ni mtu kweli wewe?
Mwenyekiti, sikilize, kufa kuzikana sawa, kufa kufana, kufa kuzikana sawa.
Oh, najua mimi nitakutoa albamu yangu, sasa nitakutoa filamu yangu. Lakini wewe matokeo yake mimi nitakutoa. Oh, mimi kauzibe, nimekosea ni
Sio kauziba ni ujinga na wewe hapo ni mtu.
Ujinga wewe kweli.
Nenda kule kwa mwenzio kule. Sogea kule. Hao ndio wale wale hawajielewi hawa.
Wako pamoja.
Hapo mbona hujanipa tagi? Mbona hujanipa tagi wakati unajua sasa uliniambia kabisa kwamba mimi kidondoko na support.
Tagi gani?
Alafu mwisho siku sawa haya mimi tumeongea tujaongea.
Alafu acha unani wewe. Mimi niko upande wa mwenyekiti wewe.
Unaona kwa mnafiki?
Wewe uko upande gani?
Sio mnafiki, mimi niko upande wa mwenyekiti.
Kwa upande wa mwenyekiti. Wewe ni mnafiki kama huyu alikuwa mnafiki. Wewe huna akili kama alivyokosa akili huyu.
Mimi sio mnafiki.
Wewe ni mpumbavu.
Unakosea mwenyekiti. Mwenyekiti nakosea, unanitendea haki.
Kwenda zako huko.
Mimi nataka mwaka huu nikiufunga na kufungua nitoe albamu yangu, movie yangu mpya. Alafu mwandishi kila kukuona sikupendi wewe mwandishi. Ina maana hujaona tukio. Hujaona tukio. Na anashangaa leo mfalme anapiga makofi.